Michael Jackson ni baadhi ya watu wachache sana duniani ambaye hahitaji utambulisho. Karibia kila mtu anamfahamu, na hii ni kutokana na muziki wake. Oh, sio muziki tu, wengine wanamfahamu kutokana na pua yake na wengine kutokana na mabadiliko ya ngozi yake. MJ ana vibao vingi sana ambavyo vinafahamika duniani kote, na vingine hata baada ya kufa kwake bado vimebaki kuwaburudisha mashabiki zake. Inafurahisha kujua kuwa mara nyingi kumekuwa na stori fulani nyuma ya nyimbo ambazo tunazipenda, na wanamuziki wamekuwa wakiziandika kutokana na jambo fulani lililowatokea. Hii pia ilitokea kwenye nyimbo kadhaa za Michael Jackson, na moja ya nyimbo hizo ni wimbo wa Billie Jean ambao wengi waliupenda sana, lakini ukweli ni kwamba Michael Jackson aliandika wimbo huo kutokana na kisa cha mwanamke ambaye alikuwa akimpenda Michael kiasi kwamba ikapelekea kufungwa miaka 2.5 jela. Natamani ukitazame kisa hiki cha kufurahisha mpaka mwisho, lakini pia unaweza kujiunga na chaneli hii kwa kusubscribe hapo chini kisha kubonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Wimbo wa Billie Jean ulitoka mwaka 1983 kutoka kwenye albamu ya Michael iliyoitwa Thriller. Kama ilivyo kwa nyimbo nyingine za Michael, wimbo huu pia ulipendwa na kuwa hit kubwa duniani. Ni wimbo ambao unamwongelea mwanamke ambaye anasisitiza kuwa Michael Jackson ni baba wa watoto wake waliozaliwa, lakini baada ya muda inajulikana kuwa wimbo huu una kisa cha kweli nyuma yake, japokuwa mtaalamu aliyekuwa akiandika historia ya Michael Jackson alidai kuwa Michael alihamasika kwa kuandika wimbo huu kutokana na barua aliyowahi kuipata mwaka 1981 kutoka kwa mwanamke aliyedai kuwa Michael ni baba wa mapacha wake. Lakini licha ya yote, inaaminika mwanamke huyu ni mtu halisi na mapambano yake ya kumfikia Michael Jackson hayakuishia kwenye barua tu. Kesi ilifika mpaka mahakamani. Mwanamke huyu ni nani? Wacha tumtazame kidogo. Mwanamke huyu aliitwa Lavonne Paulus au Lavonne Muhammad, lakini yeye mwenyewe alipendelea sana aitwe Billie Jean Jackson. Mwanamke ambaye alikuwa na madai mengi sana kuhusu Michael Jackson, jambo lililofanya magazeti na vyombo vya habari kuanza kulifuatilia suala hilo kwa ukaribu. Kila kitu kilianza kuwa wazi miaka ya 80 ambapo mwanamke huyo alimfungulia kesi Michael Jackson ya kutoshughulika kama baba watoto wake watatu anaodai walizaa na Michael Jackson, na alidai fidia ya dola za Kimarekani milioni 150. Lakini pia alihitaji Michael kuanza kutoa hela ya matumizi bila ya kusahau kumwezesha yeye kama mama mtoto wake. Mwanamke huyo alidai kuwa na mahusiano ya miaka 6 na Michael Jackson na pia walivishana pete ya uchumba baada ya kuzaa watoto hao. Mwanamke huyu alidai kuwa mwaka 1975 akiwa jijini New York alikuwa akimwandikia barua nyingi Michael Jackson kumweleza vile ambavyo amekuwa akimpenda tangu hapo zamani, na hatimaye Michael alimjibu na wakakutana mwaka huo. Billie Jean anadai kuwa baadaye Michael Jackson alimwalika Los Angeles na walifanya mapenzi katika gari ya Michael Jackson aina ya Rolls Royce, na hapo ndipo alipopata mimba ya Michael Jackson. Alidai kuwa Michael Jackson alimwomba waoane na yeye akakubali, lakini kutokana na matatizo ya familia ya Michael Jackson ndoa yao haikufungwa. Lakini baada ya kuona kuwa Michael Jackson hajishughulishi na watoto wake, ndipo alipoamua kufungua kesi hiyo, na alisubiri kwa muda mrefu, kwani yeye na Michael Jackson walikubaliana kuyamaliza kimya kimya na kufunga ndoa yao kwa amani. Lakini kutokana na mambo kwenda tofauti, aliamua kumshitaki Michael Jackson kwani alimpa mimba na sasa inabidi alipie uharibifu wake. Msemaji wa Michael Jackson alipoulizwa kuhusu tuhuma hizo, alidai kuwa madai hayo hayana maana na mamlaka inayohusiana na kuangalia hali za watoto na makuzi yao, baada ya uchunguzi, waligundua kuwa mwanamke huyo aliwahi kuwataja watu wengine wawili mashuhuri akidai kuwa ni baba watoto wake, lakini hao hakuwapeleka mahakamani kama Michael Jackson. Baadaye watoto hao walichukuliwa na mamlaka hiyo baada ya Billie Jean kuwaacha katika msikiti ulioko huko Chicago. Baada ya Billie Jean kuwaacha peke yao katika msikiti uliopo huko Chicago. Wakati kesi ya Billie Jean kumshtaki Michael Jackson ikiendelea, ilikuja julikana kuwa mwanamke huyo amekuwa akimsumbua sumbua Michael kwa zaidi ya miaka 4, ikiwemo kutumia jina la Michael Jackson bila ya ridhaa yake. Katika tukio moja, inadaiwa kuwa mwanamke huyu Aliwahi kwenda kwenye duka la magauni ghali ya maharusi na kuchukua gauni huku akijitambulisha kuwa yeye ni mchumba wa Michael Jackson na akadai kuwa gharama zote zitalipwa na Michael Jackson. Lakini pia mara kadhaa alikuwa akienda nyumbani kwa Michael Jackson akivizia kumwona Michael muda atakaokuwa anarudi. Ilipofika mwaka 1986, mahakama iliamua kuweka katazo la miezi 36 la mwanamke huyo kuto kumsogelea Michael Jackson au nyumbani kwake. Michael Jackson pia aliomba mahakama kwa impe katazo hilo kwamba mwanamke huyo asimsogelee yeye, nyumba yake au ndugu zake kwa umbali wa mita 100. Hakuna kilichoweza kuzuia mapenzi ya Billie Jean kwa Michael Jackson, kwani licha ya kuwa na katazo la mahakama, mwezi Septemba mwaka 1986 alifungwa gerezani kwa siku 52 na katazo la miaka 2 kusogelea chochote cha Michael Jackson. Ilipofika mwaka 1988, mwanamke huyo alimfungulia kesi Michael Jackson akidai kuwa ni baba watoto wake watatu na anahitaji fidia, lakini mahakama ilikataa kwa kuwa mwanamke huyo hakuwa na vithibitisho vyovyote kuwa Michael ni baba watoto wake. Billie Jean alirudishwa tena mahakamani baada ya kukiuka masharti ya katazo la kutokujihusisha na lolote kuhusu Michael Jackson, na hii ni baada ya kugundulika kuwa alienda katika duka la dawa na kudai kuwa gharama zote zielekezwe kwa Michael Jackson, lakini pia alikamatwa kwa kuruka ukuta na kuingia katika eneo la nyumba ya Michael Jackson. Hakimu alimtaka Levon Muhammad au tumwite Billie Jean kwenda kupimwa akili ili asimpe kifungo kikubwa, lakini mwanamke huyo aligoma, hivyo akafungwa tena miaka 2.5 kwenda jela. Haikuishia hapo. Mwaka 1995 Billie Jean alihukumiwa kwenda jela siku 99 baada ya kulazimisha kuingia katika nyumba ya Michael Jackson akidai kuwa yeye ni mke wa Michael Jackson. Mwaka 2008 mwanamke huyu alidai kuwa mtoto wa Michael Jackson aliyepewa nickname ya Blackhead ni mtoto wake wa kumzaa, hivyo alienda mahakamani kwa kudai kuwa anataka apewe nafasi ya kumlea mwanawe aonane naye katika siku za weekend, yani Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Haikupita muda akakamatwa tena kwa kutaka kuingia katika nyumba ya Michael Jackson huko Neverland, akidai pia kuwa yeye ni mke wa Michael Jackson. Mahakama ilimkatalia kwani kuna ushahidi wa kutosha kuwa mtoto huyo si wake. Mwanamke huyu alishauriwa kuwaona madaktari wa akili kwani ameonekana kuwa na ugonjwa wa delusion kwa kudhani kuwa jambo lipo kumbe halipo, ugonjwa ambao umekuwa ukiwakuta watu wanaowapenda sana watu maarufu. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.